Day 2 News.
We enlighten the dark side.
Hapa ni Day2 News. Hujambo na karibu kwenye kijiwe chetu cha siasa. Kazi yetu ni moja tu, kuchambua mambo mbalimbali yanayohusika na siasa za Tanzania, alafu kukuwekea sawa. Mimi ni Kelvin Raphael Zungu, nyuma ya kamera ni Amos Multimedia. Kama ilivyo ada, tuko na mchambuzi wetu mbobezi na nguli wa masuala ya kisiasa hapa nyumbani Tanzania, CharlesWilliam. Kwa siku ya leo tunataka tuangazie mfumo wa kuchuja majina ndani ya Chama cha Mapinduzi CCM. Tunakiri ya kwamba majina katika uchaguzi huu wa mwaka 2025 kwa wale ambao watapelekwa kwa wajumbe kupitia tiketi ya CCM bado mchakato unaendelea, lakini kumekuwa kuna baadhi ya malalamiko, kuna maneno ya hapa na pale juu ya mfumo husika. CharlesWilliam atatunyumbulishia na kutuambia kunani. Bana Charles, kwanza kwa kuanza, ukilinganisha mfumo wa mwaka 2025 na mfumo wa mwaka 2020 na mfumo wa mwaka 2015, wewe kama mchambuzi mbobezi wa siasa, upi ni mfumo bora zaidi wa kuchuja majina ndani ya CCM?
Nadhani mfumo unajua ubora wa mfumo ni jinsi ambavyo wanachama wenyewe wanazungumza baada ya uchaguzi. Sasa mfumo huu nafikiri mchakato ukikamilika mpaka mwisho, tukasikia wanachama watakuwa na malalamiko kiasi gani au wanachama watakuwa wameridhika kiasi gani, ndio tunaweza kuchambua vizuri katika hii mifumo mitatu. Mfumo uliotumika 2015, sababu mwaka 2015 wanachama wote wa Chama cha Mapinduzi walipiga kura. Wanachama wote wa Chama cha Mapinduzi walishiriki kwenye kupiga kura za maoni, na wagombea waliojitokeza 90% waliokamilisha vigezo vya msingi vile vya kujaza fomu, kulipia, wale wote walipata sifa ya kuweza kugombea. Mwaka 2020 mfumo ulikuwa waliochukua fomu wote wakajaza tu vizuri na kurejesha, wamelipia, wamefuata taratibu za chama, wote waliruhusiwa kugombea. Lakini walioruhusiwa kupiga kura walikuwa ni wajumbe wa mkutano mkuu wa CCM kwenye ngazi za kata kwa upande wa diwani, na wajumbe wa mkutano mkuu kwenye ngazi za wilaya kwenye upande wa ubunge kwenye jimbo. Sasa utofauti ni kwamba mwaka 2025 wanaoruhusiwa kugombea, ukishachukua fomu wote nyie, hakuna ambaye anaenda kwenye kura za maoni mpaka chama kitakapokuwa kimemaliza kupokea mapendekezo ya wilaya, ya mkoa na uchambuzi wa sekretarieti, na baadaye kamati kuu inaamua kurudisha majina matatu. Kwa hiyo watakaoenda kupigiwa kura mwaka 2025 ni watu watatu tu, lakini 2020 ilikuwa watu wanapigiwa kura hata wakiwa 80, 70, 90. Mwaka 2015 hali kadhalika ilikuwa hivyo hivyo, ni ruksa kupigiwa kura wale wote ambao wamekamilisha utaratibu wa kujaza fomu. Lakini 2015 walipiga kura wanachama wote wa CCM kwenye eneo husika. 2020 wajumbe wa mkutano mkuu wa kata au wa wilaya ndio walioruhusiwa kupiga kura. 2025 kwenye upande wa ubunge na udiwani wanakuwepo wajumbe wa mkutano mkuu, lakini unakuwa kama mkutano mkuu maalum kwa sababu unakuwa umeongezeka wajumbe wake kuwa wengi zaidi, lakini majina ni lazima kwanza yarudishwe kutoka juu ndipo muweze kupigia kura. Kwa hiyo ukiangalia hii mifumo miwili, mfumo huu wa sasa hivi tunaweza kusema ni mfumo mzuri ambao kama watu wanaouendesha wakiwa na viwango vya juu kabisa vya uadilifu, ni mfumo mzuri sana. Uzuri wake ni nini? Uzuri wake ni kwamba kwenye mfumo huu chama kinapokea makada wake 20, 30, 40, alafu kinafanya uchambuzi wa kina kutafuta watu watatu walio bora zaidi. Alafu hao watatu walio bora zaidi ndio wanarudishwa kwa wanachama kuja kupigiwa kura. Mfumo wa zamani ilikuwa inabebwa wote, makokoro ndani yake, samaki ndani yake, vichanga ndani yake, watu wote wanaotaka, wote wanaingizwa kwenye mchakato wa uchaguzi, wote wanaomba kura. Kwa hiyo hata ukumbini unakuta wajumbe wanasikiliza wagombea 80. Unaweza ukapata picha hiyo, yaani mtu mpaka anachanganyikiwa.
Unakaa ukumbini eti unasikiliza watu 80 wote wanakuomba ubunge kwenye eneo moja. Kawe hapa wagombea 70, kila mmoja anaomba kura dakika 3, alafu anaulizwa maswali matatu. Kwa hiyo kwa wagombea 70 wakiulizwa maswali matatu matatu kwa wagombea 70, unakuta maswali 270 yameulizwa pale, maswali 210 yameulizwa. Sasa wewe mjumbe ukumbini unaweza kusikiliza majibu ya maswali 210 kwenye muda huo huo wa siku hiyo hiyo moja, usikilize hoja mpaka unachanganyikiwa. Lakini sasa hivi wanavyoweka watu watatu, maana yake wale watatu ni wale ambao wameonekana kwamba ni bora zaidi. Inakuwa ni rahisi kuwasikiliza, kuwapima, kuwahoji na kuwaelewa na kulinganisha hoja zao tofauti na mwanzo. Kwa hiyo pakiwa pana watu wenye viwango vya juu vya uadilifu, hawa watu watatu wanaletwa watu ambao ni bora kabisa, ndio wanachama sasa wanashushiwa kuja kupiga kura. Lakini wanachama wameongezeka, wanaopiga kura ni wengi kuliko zamani. Sehemu zingine ilikuwa watu 400, 300, 200 wanapiga kura, lakini sasa hivi 8,000, 10,000, 18,000, sehemu zingine 15,000. Kwa hiyo imetanuka pale. Sasa ubaya wake ni nini? Ubaya wa mfumo huu ni kwamba kama wanaoendesha mchakato wasipokuwa na viwango vya juu vya uadilifu, mfumo huu unatengeneza ombwe la mtu kushinda kirahisi mwenye nguvu na atakayefanikiwa kuuteka mfumo. Kwa sababu gani? Kwa sababu wagombea wanajitokeza 30 wenye uwezo kwenye eneo moja, alafu inabidi yatoke mapendekezo wilayani, yaende mkoani, sekretariat ichambue, kamati kuu irudishe majina matatu. Pasipo kuwepo watu wenye viwango vya juu vya uadilifu, ni kwamba mtu ambaye ana nguvu anatafuta watu wa kurudishwa naye labda wawili ambao ni dhaifu. Kwa hiyo anaenda kushinda kirahisi kwa sababu majina hayazidi matatu. Kwa hiyo mtu anaweza kwenda yeye ambaye ana nguvu, alafu akatafuta labda mtu mwingine mmoja wa kumsindikiza, labda tuweke usawa wa kijinsia kidogo, mtu anamtafuta mtu pale, alafu unaweka na mtu watatu ambaye unajua kabisa kimkakati na kwenye siasa za field nikipambana na hawa wawili na waangusha. Na hata hawa wawili wenyewe unakuta hawapambani sana kwa sababu unakuta ni kama geresha. Kwa hiyo sasa inahitaji wanaoendesha mchakato huu, kamati ya siasa ya wilaya, kamati ya siasa ya mkoa, sekretarieti na kamati kuu, watu wake wawe na viwango vya juu kabisa vya uadilifu, vya kuona kwamba Zungu kwenye jimbo lake la Mgenge Maji akisimama na CharlesWilliam ndiyo mpinzani wake halisi. Lakini Zungu akisimama na watu moja mbili, uchaguzi ni mrahisi kwake,
Shughuli yake inakuwa imepita mazima.
shughuli yake inakuwa ni nyepesi. Kwa hiyo sasa hiyo ni lazima ufanyike utafiti wa kina kuangalia jimbo moja baada ya jingine, hivi washindani halisi kwenye hilo jimbo ni nani na nani? Hivi kwenye hilo jimbo ukimweka fulani na fulani nini kinatokea? Kwa
Yaani kama Arusha mjini pale umweke Makonda jambo.
unajua kwamba pale kinaenda kupigika. Lakini ukimla kichwa mmojawapo ni kama mafahari wawili wametenganishwa. Sasa of course chama kitaangalia, maanake muda mwingine mtu anaweza akawa na nguvu kubwa, ni kweli atatoa ushindani, lakini viwango vyake vya uadilifu, viwango vyake vya maadili, chama kinaona labda maadili yake hayako sawa. Kwa hiyo ni mtihani, lakini huu mfumo kama pakiwa pana viwango vya juu vya uadilifu, wale wanaoendesha mapendekezo kutoka wilayani, mkoani mpaka juu, wanaorudisha na kufanya maamuzi wakiwa waadilifu, manake watarudisha wagombea ambao ndo the best, watatu the best kabisa, waweze kupambana. Lakini ikitokea namna fulani hivi ya kunepa, hapo ndio sasa mfumo utazalisha malalamiko mengi, kwa maana kwamba mtu atarudi ni ana nguvu, ni giant, alafu anarudi na watu ambao unakuta kwake ni mchekea.
Kwa wale ambao wanaulalamikia mfumo, ndo tuseme kwamba pengine hawana imani na mfumo. Kwa wale wana CCM ambao wamekuwa wakilalamikia mfumo, ni sahihi nikitumia neno hawana imani na mfumo? Na kwa nini hawana imani na mfumo? Au kama wana imani na mfumo, why wanalalamika?
Chama cha Mapinduzi kimekuwa kikibadilisha hii mifumo mara kwa mara kulingana na mahitaji na busara na mawazo ambayo yapo wakati huu. Kwa mfano mwaka 2015 waliona kwamba wanachama walio wengi zaidi wanahitaji kupewa nafasi ya kushiriki. Lakini kulikuwa kuna changamoto nyingi sana katika huo mfumo kwa sababu watu walikuwa wanachukua kadi za CCM. Mtu anachukua kadi 3000 anazigawa kwa watu.
Mmoja. Ngoja ngoja Chazi, mtu mmoja kadi 3,000 unachukua mwenyewe.
Mtu anamteka labda katibu wa tawi. Katibu wa tawi anaambiwa bwana, zinahitajika kadi za chapchap. Kwa kule labda wilayani watu wanakuja na kadi nyingi zinashuka chini kwenye matawi. Kwa Zungu wewe hata uipendi CCM, Zungu wewe unakuta wewe unaipenda Kafu au unaipenda NLD.
Unapewa kadi
E bana Zungu, kuna mchongo, tuna uchaguzi, kura za maoni.
kuna pote lako.
Kamata kadi, bandika picha, Zungu naye ni mwanachama chap chap. Kwa hiyo wanachama wakawa wanaongezeka kwa spidi kubwa, kwa sababu watu wanatafuta kura, kwa sababu wameambiwa wanachama wote wa CCM ni ruksa kupiga kura. Kwa hiyo ikawa ni vurugu pale, patashika, huyu ana kadi, huyu katoa kadi, huyu katoa kadi, huyu jamani, huyu mbona sio mwanachama, huyu ana kadi, kadi yake hii hapa, patashika. Kwa wakaona sasa huu mfumo unaleta vurugu. Wakarudi kwenye mfumo wa wajumbe wa mkutano mkuu ambao wanaeleweka, wanajulikana, viongozi wa matawi, viongozi wa kata, viongozi wa wilaya. Kwa katika kipindi hicho pia ikaonekana unapokuwa na wajumbe 2020 sasa, unapokuwa na wajumbe kama 300 au 400 ni rahisi sana wajumbe mtu kuwanunua. Yaani mtu anaweza kuja na milioni 300 kwenye begi akasema wajumbe wapo wangapi? Wajumbe wako 350. Mimi natoa milioni 250, milioni moja moja kwa kila mjumbe.
Tayari ana hela zao.
Tayari kwa hao watu 250 kwa milioni moja moja, tayari wewe ushaukamata mchakato mzima, unaenda kushinda tu kiurahisi. Kwa ikaonekana tena huu mfumo wa kupunguza 2020 wajumbe kuwa wachache, watu wanawanunua kiurahisi, watu wanawateka wajumbe na kuwalea kiurahisi. Kwa ikaonekana tutanue. Sasa kilichotokea, imetanuliwa idadi ya wajumbe, lakini imeminywa idadi ya wagombea. Kwa lugha nyingine tunasema CCM imetanua demokrasia ya kupiga kura, ikaminya demokrasia ya kupigiwa kura. Imetanua demokrasia ya kuchagua, ikaiminya kidogo demokrasia ya kuchaguliwa. Ndicho kilichotokea kwenye huu mfumo wa sasa hivi, kwamba idadi ya wanaoenda kupiga kura imeongezwa, sio wanachama wote, lakini wamefika mpaka kwa mabalozi huku chini kabisa, viongozi wa mashina wamekuwa wajumbe. Kwa sehemu iliyokuwa na wajumbe 400 unakuta ina wajumbe 15,000 sasa hivi. Sehemu ilikuwa na wajumbe 600 sasa hivi ina wajumbe 18,000. Kwa hiyo kwa watu 18,000 kuwamiliki, kuwaonga wote ni ngumu. Hata ukitoa hela kidogo kidogo, hela kama 20,000, 30,000 ni hela ambayo ni ngumu mjumbe kuona kwamba anatakiwa akutendee jambo kisa 15,000 yako au 20,000.
Ni nyingi bado. Kwa hiyo mfumo huu ni bora zaidi bwana Chazi.
Hiyo mfumo huu kwa maana ya kuwapa watu fursa ya kupiga kura kuwa watu wengi zaidi ni mfumo mzuri. Kwa maana ya kutanua demokrasia ya watu kugombea, mfumo huu unaiminya, kwa sababu wanaotakiwa kugombea wanakuwa ni wachache sana. Watu wanaenda kuchukua fomu 40, 30, 25, wanarudishwa watatu tu. Wengine 22 kati ya 25 wanafyekwa. Sasa wale wote unakuta wanaamini kwamba ningepitishwa au ningerudishwa jina nilikuwa naenda kushinda, lakini chama hakijarudisha jina langu. Kwa ni mfumo ambao tunasema umetanua demokrasia ya kuchagua, ukaiminya kidogo demokrasia ya kuchaguliwa. Sasa ndio maana nasema wanaouendesha wakiwa waadilifu wakarudisha wagombea ambao ndo the best, basi mfumo huu utakuwa umepunguza malalamiko kwa sababu waliorudishwa ni the best. Lakini kama pakikosekana uadilifu, baadhi ya maeneo wakarudi watu ambao labda ni the best na wengine ni dhaifu wa kuwasindikiza, hapo ndio malalamiko yatakuwa mengi sana.
Hii ni Day 2 News, tuko hapa tunachambua masuala ya kisiasa na leo tunaigusa CCM na mfumo mpya ambao wameutambulisha mwaka huu wa kuchuja wagombea wao ambao watapewa ridhaa ya kwenda kwa wajumbe, kisha kutafuta mgombea mmoja ambaye atahusika na kuiunga mkono ama kugombea kupitia tiketi ya CCM. CharlesWilliam ametunyumbulishia hapa kwa kinagaubaga. Kabla hajaondoka Charles, Pengine kuna lolote la kumalizia na mimi nikuulize kwamba mfumo huu wa CCM kama hautofanikiwa pakubwa utazalisha wapinzani wengi ambao walikuwa ndani ya CCM ambao wanahisi kwamba hawakutendewa haki na huu mfumo. Inawezekana tukaliona hili.
Ya, inawezekana tukaona kwa sababu miaka mingi wana CCM wengi wanapokosa fursa ndani ya chama chao ya kugombea huwa wanatafuta vyama vya upinzani vya kukimbilia. Nadhani tu jambo ambalo litawapa raha sana CCM kwa sasa hivi ni kwamba chama kikuu cha upinzani hakipo kwenye mchakato wa uchaguzi. Kwa hiyo vyama vingine ni vile ambavyo vimetawanyika nguvu yake. Kwa hiyo itahitajika chama ambacho wanakimbilia kiwe kina nguvu. Maanake mgombea kukimbilia kwenye chama ni jambo moja, lakini chama kumsaidia kushinda ni jambo lingine. Kwa mfano jimbo kama la Kinondoni lina polling stations, vituo vya kupigia kura zaidi ya 600. Ubungo pale kuna vituo vya kupigia kura zaidi ya 400. Unahitaji mawakala wa ndani na nje ya kituo, watu 1200 kwa hapo, yani Kinondoni tu. Wakala mmoja ndani mwingine nje wa kuangalizia ni watu 1200 hao.
Hapo ni kwa mmoja mmoja tu kwa kila kituo.
Ukienda kwenye chama ambacho mtandao wake ni mdogo hapo Kinondoni, bado CCM yenye mtandao mpana, yenye nguvu kubwa ya kifedha, yenye nguvu kubwa ya mipango na mikakati na wanachama, bado itakutoa jasho tu popote utakapokimbilia. Kwa hiyo nadhani hata wale watu wenye nguvu watakuwa wanapima hivi, je, nikikimbia CCM kutokana na jina langu kutorudi, huko ninakoenda nitatoboa? Maanake sio tu unakimbia CCM, unakimbia huko unakoenda utaishinda CCM.
Unaenda wapi?
Unaenda wapi utaishinda CCM au utaenda tu kusaidia hicho chama unakoenda kiongeze ruzuku yake?
Si wanasema kuna wakati CCM wanakuwa na watu wakubwa zaidi ya chama, kwamba ana mvuto hata akienda chama chochote anaweza kushinda. Hawa watu hawako katika uchaguzi huu.
Yapo baadhi ya maeneo, kwa mfano nimekupa mfano juzi juzi tu hapo CCM wamemkata mgombea wao Mbeya mjini, mgombea wa serikali ya mtaa, mgombea kaenda Chauma na kashinda uwenyekiti. Kwa hiyo zipo sehemu, baadhi ya kata, baadhi ya majimbo, lakini sasa inabidi iwe ni mtu kweli kweli huyo mtu.
Unaona mambo haya. Na kipato kiwe kikubwa.
Kipato, kwa sababu sasa chama kinakuwa kikusaidii, manake chama kikiwepo kinakusaidia kwenye mtandao wake, kinakusaidia kwenye fedha zake, kinakusaidia kwenye rasilimali zake, kwenye kampeni. Chama kikiwa kipo chenye nguvu kwenye eneo hilo, manake kila kitu itabidi ufanye wewe mgombea. Manake utatumia fedha nyingi zaidi, utatumia nguvu kubwa zaidi na utatolewa jasho kweli kweli. Kwa hiyo baadhi ya maeneo inaweza ikatokea, imetokea miaka mingi ya nyuma, mtu ana cross anaenda chama cha upinzani anashinda, lakini ni wachache sana. Manake pia chama kikuu cha upinzani kingekuwa kipo kwenye mchakato, chenyewe kina mtandao mpana zaidi wa watu. Kwa hiyo unakuta ukihamia huko tayari unakuta kuna viongozi wa kata, kuna viongozi wa matawi, kuna watu wa hapa na pale, wewe unaingia mnasaidiana. Lakini kuna vyama ukiingia wewe ndo unaenda kuwasaidia wao, wao wanakusaidia sehemu ndogo tu, kukupa fomu ujaze urudishe.
Wanatumia brand yako.
Wao wanatumia tu brand yako. Kwa hiyo huo ndo mtihani utakao kuwepo.
Huo ndo mtihani ambao utakuwepo kwa wale ambao watatamani kugombea nje ya CCM, pale ambapo watahisi wameonewa ndani ya CCM. Hapa ni Day 2 News. Haya ni madini kutoka kwa Bwana CharlesWilliam. Mimi ni Kelvin Raphael Zungu. Nyuma ya kamera ni Amos Multimedia. Tuendelee kuchambua kwa pamoja hapo chini kwa kucomment kulingana na hichi ambacho tumekizungumza. Ikikupendeza, share, like, comment. Kama ndo mara ya kwanza unatazama video zetu, usiache kusubscribe ili kutuunga mkono, lakini pia ukigusa chini kuna video nyingine nyingi ambazo zitakupa maarifa kuhusiana na mambo mbalimbali ya historia na uchambuzi wa masuala ya kisiasa. Hii ni Day 2 News. Kazi yetu ni moja tu, kuhakikisha hupitwi na chochote kile kinachohusu siasa katika uchambuzi. Day 2 News.
We enlighten the dark side.